Wabobezi. FreeTalk.
Maisha magumu huwa yanamfanya mtu sasa anamrudia Mungu. Yaani pale mtu anapopigika sana.
Sana Yaani unaanza kukumbuka vile vyote ambavyo ni vya vinasemwa, yale mausia yote yote ndio unayakumbukaga pale
Ehe. Ehe, mausia yote. Na unaanza kuheshimu waliookoka, wale waliomcha Mungu.
wote.
Lakini hii huwa inatokea sana hata unakuta kwenye familia.
Sawa,
Kwenye familia unaweza kuwa shetani yuko mbali na nyie kabisa.
kwa sababu unakuta muda huo ni familia hiyo, kuna uwepo wa familia yako, mke ana maadili, ni mtu ambaye anajua hata kiuhalisia hapa Mungu ashirikishwe kwenye 1 2 3.
Ehe, mke ana maadili, mcha Mungu. Sawa.
Shetani unakuta sasa hata akipita anapitia kule kwenye geti,
Mbali huko huko. Sasa kuna changamoto zinatokea kwenye familia kwa sababu hata kama sawa mnamcha Mungu na nini, kuna wakati pia mnapitia changamoto, wakati mgumu.
unapitia wakati mgumu.
Sasa unakuta labda watoto hawajaenda shule, hamna ada, ndani gesi imekata, haieleweki, mlo wa kusuasua.
Kila kitu luku yenyewe haieleweki na inakata saa ngapi, iko wazi.
Shetani anakuwa hawafati kwa sababu nyinyi tayari bado mko na maombi, yani mnasali, mna shida pale.
Mna mambo mengi, alafu pia bado mna shida pale. Unajua shetani pia ushakuwa na shida, ushakuwa na shida zaidi sana, akuongezee shida ama akuache kabisa.
Haya akuache. Sasa unakuta mwanaume, wewe ndio kichwa cha familia, wote wanakuangalia wewe, inakuwaje inakuwaje.
Sawa. Unawaza hapa natoboa vipi? Unakuwa kwanza na mipangilio kichwani. Sasa nikipata, yani hapa ikitokea mshahara ukaja kwanza.
Sawa.
Watoto yani hawa watoto inasema mambo ya shule hayo yanayowasumbua, waende shule iwe vipi?
Iwe hivi.
Unapanga vitu vya msingi kabisa.
Aha.
Shetani sasa unapanga vitu vya msingi, yuko anachezea makopo kule.
Mbali kabisa.
Hela hii shuka kwa napiga hivi.
Sasa kuna wakati unakuta kuna yale majaribu huwa yanaingia. Unaweza kuta mwanaume pengine kuna mwanamke labda unawasiliana naye wewe, ni kimada wako, huna hela, ni kimada huyo, huwa mnachati tu na kimada chako kiko Tabora huko, au Shinyanga huko mbali huko.
Sasa hiyo huna hela tu, mnachatigi tu. Sawa. Sawa.
Sasa huwezi kwenda au yeye, kwa sababu una mfuko hauruhusu wewe.
Kwa sababu huna mfuko wa usomi na unakuta ile ni subsidiary tu, mnachati mkimaliza huna mazungumzo mengi unaacha.
Na yeye anakuwa anakuambia yule, fanya basi mpango weekend hii uje, unasema hamna, yani hata weekend hii hata mshahara ukitoka leo.
Au unampa hata moyo nitakuja tu.
Unamwambia nitakuja.
Wewe hapo baadaye unatoka hapo unasema ah, mimi na mambo mengi hapa naweza siwezi.
Mambo siwezi.
Sasa
Sasa nataka kukwambia sasa inatokea ile kwamba kwenye yale maombi yenu kuna ile hela huwa inaingia
riziki ambayo haikupangwa wala sio mshahara, kwa sababu ya maombi mimi umemshirikisha Mwenyezi Mungu, unashangaa tu kuna jamaa yako ulimsaidia kupata chumba cha kufanyia biashara, akaenda pale akafanya biashara ikamlipa, akaona sasa bila fulani mimi nisingekuwa naona bana, katika hii milioni 3 ambayo nimepata natoa laki hizi 2, anasema bana, huyu jamaa ngoja nimrushie tu nimpe kama shukrani.
haikupangwa. Sawa. Mbili.
Sasa umekaa kwenye mawazo, shangaa muamala umesoma, alafu na simu hii hapo mwamba anasema unajua nini, shukrani sana kwa sababu nilifanyaga mchongo nikapata hii sehemu, hela hiyo sio mshahara.
Umeingia 200,000. Sio mshahara, mshahara bado unausubiri.
Unausubiri na ulikuwa na mpango nao mzuri.
Imeingia 200,000.
Ukiingia hapo unakuta shetani alikuwa kule,
Anakuja haraka. Tik, anafika. Habari ya saizi.
Una mpango gani na hii hela?
Unajua mimi kwanza nilikuwa nimewaza hii hela sasa hivi ndio
Umewaza nini? Nini?
Wewe hii hela imepatikana kwa maombi ya mkeo. Wamemaliza kazi yao imekuja. Wewe sasa hivi uko iko kwa kwani mke wako anajua kama imeingia hela huko?
Alafu nikukumbushe mkeo pia alikuwa anaomba kuhusiana na swala la mshahara.
Anasubiria mshahara.
Hii bado.
Hii leo tarehe ngapi? 15 kabisa hapa, alafu unataka kusema hii imeingia, imeingia from nowhere.
Sasa unaanza kuwaza sasa sijui hii sasa sijui nianzie wapi.
Una pa kuanzia wakati umetoka kuchati na mrembo hapa.
Sasa nakwambia. Si mtu kakwambia uko Tabora.
Nenda.
Nenda Tabora.
sasa hapa mke wangu mwenyewe hajui kama kuna
Atajua wapi?
Stress zinapunguzwa na kurefresh mind ukiwa nje ya eneo la ambapo stress ipo.
Wewe umezoea hapa kila siku upo nyumbani, kitanda kiko pale, meza ile pale. Kila ukirudi mazingira ni yale yale. Kabadilishe macho.
Tumia 200,000 hiyo.
Panda hapo kwenda Tabora na kurudi mpaka huko elfu 50.
50,000 hapo umeingia.
Wewe nenda.
Nenda.
unajibeba.
Kwanza unaanza kumtafuta na yule kule. Unamtafuta yule kimada.
Bwana hivi hapa nataka nije hivi na hivi, andaa mazingira lelelele.
Sawa.
Shetani anakusaidia mpaka na begi anakusaidia kubeba.
Twende wewe.
Unakuta ameshabeba begi yuko kule.
Twende wewe, twende tuwai.
Na mke anamwambia kuna kamchongo na kafuatilia.
Kuna kana kuna kitu naifukuzia hapa.
Naifukuzia hapa.
Wakati wao sasa una hela.
Hapo nayo uachie hata kula pale nyumbani.
Ndio mke anaenda Mungu akubariki sana. Mbele.
Unafika Tabora.
Fika Tabora pale unatafuta chumba pale.
Unapiga simu anakuja.
Anakuja unalipia.
Tena unaona nisichukue chumba cha bei ndogo, at least hata 30,000.
30. Na
Kazi.
Atakayekuja kukuona naye ulikotoka kule atakuheshimu kwa kukuona amechukua chumba kinachokuwa na hadhi ya kwenu.
Usichukue vya bei ndogo.
Sasa ukishachukua chumba cha 30,000, sasa hiyo muda huo hujataka hata kula, labda unataka uchukue kwanza chumba kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Shetani anatoka hapa anaenda kwa yule dada.
Sawa.
Huyu ana hela.
Sawa.
Achukua chumba cha 30,000. Wewe huna pocket money. Emergency ikitokea hapa imetokea ikapiga radi tu ya ghafla tu hapa mkagawana hapa mtafanyaje hapa?
Utafanya nini hapa? Hapo utafanya nini hapa?
Muombe, mwambie baby, tumia maneno yale, muombe baby mimi ni pocket money.
Iwepo kwa na usirogwe hajakupa pocket money ukafanya chochote hapa.
Dunia hii haieleweki.
Hawa ndio wanaume wa kuchuna hawa.
Kwa kuchuna ni yeye. Amesafiri kule mpaka hapa hana hela.
Sasa yule mwanamke anajazwa roho ya kwamba huyu mwanaume ndio nipige hela.
Ehe, baby, mimi sina hela hivi na hivi na hivi. Anasema sasa hivi sasa hapa cha kufanya hapa, shetani anarudi tena kwako.
Una mpango kutoa shilingi ngapi? Umetoka kule kote mpaka hapa Tabora hapa.
Kwa 20,000.
20,000. Wewe naye jinga kweli. Mwanaume wa kweli anatoa hela.
Toa hela.
Unaamua kuhesabu 50. Ushampa 50, shetani anatoka hapa anarudi kwa yule dada.
Kwa dada. Anakupa 50,000. Ana hela huyu. Omba hela huyu. Alafu ikiwezekana susa hapa sasa hivi.
Sasa ukishatoa ile hela kwa yule dada, hujafanya chochote Anamtengenezea mazingira ya kususa.
Chochote bado.
Anaibuka mgogoro pale.
Kaza kaza.
Kaza hapo.
Sasa mimi unalipaje?
Hebu pokea simu afu mwambie ngoja narudi, afu usirudi hapo.
Unataje una nini wala vipi watu tumekuja hapa hivi? Ah, mimi unanipaje mimi shilingi 50,000? Ya kazi gani? Hii hela ndogo, mimi mwenyewe mambo yangu mengi.
Mambo mengi.
Anarudi kwa huyu.
Anarudi kwanza huyu.
Anarudi kwa huyu.
Sasa wewe bibi analia kweli kabisa. Si unaona na nini 200,000 umeshatoa nauli. Mambo mazuri yoga yanakuja, toa 50 ni wewe muongeze 50.
Alafu huku huku mkoani huku. Kuna lolote linatokea, hela zinatafutwa tu.
Muongeze 50.
Michongo itaseti tu.
Hiyo 100 hiyo. Unamuongeza tena 100. Kisha muongeza tena 100.
Kumbe ana hela, Kumbe ana hela alafu anatoa nusu nusu.
Anarudi kwake.
Susa. Pokea simu alafu pitia hapo.
Yule mwanamke anaondoka.
Anaondoka.
Unabaki wewe.
Unabaki wewe
kwenye chumba mpaka saa 4 saa 5.
Usiku hajaja.
Hujafanya chochote na ujala. Shetani anakuja kama vipi? Una mpango gani?
Hujala na bado mwanamke atakukimbia, utalala mwenyewe hapo.
Cha kufanya? Sawa, humo hebu angalia mwana shilingi ngapi, unaifunga 3,000 hivi. Twende. Utafute wa kulala naye hapa.
Hapo wadada kwa watu wengi tu huko.
Twende.
Pita hivi.
Anazidi kukuingiza kwenye mtego.
Kwenye mtego.
Unaenda.
Ukishakuwa unaenda hivi kuna wauni wanakaa huku, shetani anatoka anafuata wale wauni.
Namjua
Ona shamba hiyo. Hili sio la huku hili. Nenda kakabe wewe, hizi kiko mfukoni.
Mgeni mji huyo.
Mgeni mji huyo.
Wauni wanakuja na Wanapora na simu na kila kitu na Ndio.
Unapora na simu. Na kawaleti na vitambulisho mpaka leseni zako zote wanabeba na kila kitu mpaka NIDA.
Shetani anakufuata, watakuua watu, rudi chumbani kule uliko.
Kule ndio sehemu kwa usalama uliko palipia.
Rudi kalale.
Hapo kishaingia ndio umeingia sasa kwenda kule kwenye kwenda kulala, anafika anakwambia
Kukusaidia pia, ujala sawa. Sasa huu usingizi ngoja nikutunzie.
Na kutoa na kuchukulia na usingizi.
Nakutunzia, utakupa stress usingizi anachukua. Wewe nikutunzia tu utakuta asubuhi
Anaenda anauweka mahali. Anakuacha unakesha huko hivi. Unaangalia feni.
Unapitia mengi sana.
Unaangalia
Unaangalia kwanza linapofanya hivi. Kesho asubuhi anakuambia sasa mimi natangulia mwana. Cha kukusaidia. Kama kuna lori na mnajifanyaga mnalinda brand. Utakaa kama tingo. Mbona tingo anakaa?
Nenda kwenye marari pale. Pale ni binadamu wa kawaida, ongea nao ambaye ndio saidia hata kushikilia hata rejeta.
Isianguke.
Wakubebe.
Nenda.
Unaenda. Unafika unaomba, unaenda unatukanwa.
Njia nzima.
Wala tena nenda kwa wale.
Kawe kaja kwa omba na shida tukaneni. Mwambie nenda kaeka kigingi kwa chini.
Yaani kazi kazi huyo. Ikiwezekana lori mlale hata siku 7 njiani. Alafu kula kila mtu ajitegemee. Mpe lifti na bado msosi mnunulie. Ikiwa simu ile aliyoleta huku mtamshusha pale kwenye njia panda ya Itigi. Kabla mjafika Nzega hapo Itigi hapo.
Wabobezi.